Kwanza niwatoe shaka wa Tanzania kwamba kuchukuliwa vipimo labda ni kuna shaka labda matumizi ya dawa za kusisimua misuli au la, lakini niwaambie ni kwamba ni utaratibu. Unapoangalia official list, yani maofisa wanaosimamia mchezo kwa mujibu wa michuano ya kimataifa hii, tofauti na sisi kwetu kule unaweza kukuta official list ni ya waamuzi tu na kamishna. Hapa ni kuna watu, mtu wa doping, mtu wa media anayesimamia kwa siku husika katika mechi husika na vitu kama hivyo. Sasa kwenye doping utaratibu uko hivi: daktari husika wa mchezo au wa mechi hizo anazosimamia lazima mwisho wa mchezo achukue vijana wawili wa kila timu akawapime ili ajiridhishe kwenye kuandika ripoti yake, kama ambavyo kamishna anaandika ripoti yake, kama ambavyo mwamuzi anaandika ripoti yake, kama ambavyo mtu wa media ataandika ripoti yake kuhusiana na mchezo husika. Sasa kwenye eneo la kupima mchezaji kama anatumia dawa za kusisimua misuli, kwenye mchezo wa kwanza labda pengine wanahabari wengi labda tulikuwa bado tuna accreditation, hatukuona, lakini kwenye mechi ya kwanza tuliocheza dhidi ya Mali, mchezaji Israel Mwenda ambaye alikuwa bench na pamoja na Dickson Job Sentaf, wao nao walichukuliwa siku ile na kwenda kupimwa. Ni system, yani ni system ya kawaida. Na kwenye mchezo dhidi ya Angola alichukuliwa Abdul Suleiman, alikadhalika alichukuliwa Kevin Naftali. Ni kwenda kupima, akishapima alafu baadaye wanatoa nani yao. Kama kuna shaka wote wanasema wachezaji wenu wanatumia shaka, tumewapima hao. Lakini namna majibu sio kwamba anachukua baada ya nusu saa sio au masaa mawili, hapana. Ni muda mrefu, kwa sababu system inasoma tu pale kwamba huyo mkojo wake una shida, basi wanaona mara moja. Kwa hiyo wachezaji wetu wako vizuri, na hivi ninavyozungumza na nyinyi vijana asubuhi wamepata ndege binafsi kwenda Port Gentile, watapumzika pale jioni kwa mazoezi mepesi. Kesho mazoezi kidogo ya nguvu nguvu hivi na kuzoea uwanja wa Port Gentile, na Jumapili tunacheza na Niger katika mchezo wa mwisho wa hatua hii ya makundi, kundi B la michuano kombe la mataifa Afrika.